Cobra bana, kama ilivyo kawaida bana, tunaenda kupiga interview mbili tatu hapa bana. Dee Cobra ni msanii wa Kizigua ambaye anayefanya mziki wa Kizigua, anaweka haso kubwa sana kwenye mziki wa Kizigua bana. Kuna mawili matatu tunaenda kusikiliza kutokana na mziki wake anaofanya bana. Pia hivi juzi bana, kuna Saifa ambayo imeachiwa bana, tumemwona mle ndani amechana sana bana. Katika ndani ya Saifa bana, tunaenda kuanza interview yetu na Dee Cobra bana hapa bana, ili naye bana tujue bana, ushaona hii yale maneno yake aliongelea pale ndani ya Saifa bana. Bana Dee Cobra, mambo vipi?
Poa vipi bwana?
Fresh, inakuwaje?
Tunashukuru bana, sijui nyie huko.
Bana, upo live ndani ya BAZZIKA MEDIA bana hapa.
Ya, ndio.
Bana, hebu kidogo jitambulishe hapo wana Bazzika nao wakuelewe kidogo bana.
Ya, mi naitwa Dee Cobra. Ya,
Bana, hebu tuambie bana Dee Cobra bana, tumekuwa tukiona bana haso zako za mziki zinafanya vizuri sana na mziki wako upo vizuri sana bana, tunakubali sana.
Ndio, asante bana.
Okay bana. Dee Cobra, hebu tuambie bana, hivi mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umeshazifanya tayari, ushazirekodi, zipo nje na ambazo hazipo nje?
Ngoma ambazo tayari zisharekodiwa zipo ndani ziko kama ambao tuseme kama sita au saba, lakini zilizotoka tuseme kama ni tano hivi, kitu kama hicho.
6 au 7. Au sio?
Ndio.
Basi bana, tumekuwa tukiziona hizo ngoma pia zinafanya vizuri sana mtandaoni bana, tunakubali sana bana. Bana, tunarudi kwenye lugha yetu halisi. Dee Cobra chaita kidogo cha jenda chikajenda jenda kidogo, kuna interview tumekuwa tukipiga na watu hapa bana, tunawauliza maswali mawili matatu. Maswali yenyewe ni kwamba bana, wamekuwa wakikataa bana kumjua Dee Cobra bana. Hivi ukikutana na comment kama zile huwa zinakukata kwenye mziki wako akizigua?
Hapana bana, hamna,
Hazikukati?
hazinikati kabisa kwa sababu sio mbaya mtu yani kama ananijua au hanijui, so huenda kuna wengine wananijua kupitia majina mengine. Yo, kwa sababu mi natumia majina mawili, kuna Dee Cobra na Abdul Khan. Sasa kuna wengine ukiwaambia Dee Cobra hawaelewi, labda ukiwaambia Abdul Khan ndo kidogo ataelewa, so hainikati kabisa hiyo.
Hebu tuambie ukaribu wako na Dragon Machine upoje bana?
Mbona uliza hivyo?
Tunataka kujua ukaribu wako na Dragon Machine bana upoje?
Ni rafiki yangu, msanii mwenzangu, kama ndugu yangu pia.
Bana, tumekuwa tumeona bana Dragon Machine bana miezi kadhaa iliyopita bana ameachia albamu yake bana inaitwa Luhu bana. Hivi unaizungumziaje ile albamu yote kwa ujumla?
Ni album kali, ni album nzuri kwa kweli, nimepata muda wa kuisikiliza. Kama ni album nzuri, sijaikataa.
Hivi tuulize swali bana, ingekuwa ni wewe bana umetoa ile album ama wewe ungekuwa ndo Dragon Machine bana, ungeenda kurekebisha kitu gani mle ndani ya album?
Style, ningebadilisha style, yani
Style kama zipi labda, hebu weka wazi hapo.
style za kuimba, yani style, nitakuwa na mfumo wa style tofauti tofauti. Ningekuwa mimi pale
Kumaanisha kwamba Dragon mziki wake wote anafanya kwa style moja.
nini.
Dragon mziki wake wote anafanya style moja.
Mi sijasema kwamba anaufanya staili moja, kwa ulivyoniuliza kwenye album, ningekuwa mimi staili.
Okay basi. Comment yako moja kwa Dragon ni nini? Comment yako moja kwa Dragon ni nini?
Oh, comment yangu moja kwa Dragon, kivipi, kwenye album au upande gani?
Comment yako kwake tu, yani unavyomuona Dragon bana mziki wake bana, unamcomment nini?
Yupo vizuri, aongeze juhudi tu, ndo hivyo.
Okay bana, wewe ukiachilia mbali mziki bana, ni kitu gani ambacho unajihusisha nacho sana?
Mi huwa nikiachana na mziki, mi napenda sana kunywa nani, kufanya mazoezi,
Mazoezi kama yapi labda, weka wazi.
napiga sana chuma,
Oh, unapiga gym.
ndio.
Unauongeleaje mziki wa Kizigua kwa sasa hivi ulipofikia bana? Je, kwa jinsi unavyoona mziki wa Kizigua unaona kama unahitaji support bado, au ulipofikia sasa hivi mziki wa Kizigua unaweza kujiendelesha tu wenyewe?
Rudia swali maana sijaelewa kidogo.
Kwa jinsi unavyoona mziki wa Kizigua sasa hivi ulivyo bana, Unauonaje? Yani unaona kama mziki wa Kizigua unahitaji support au ulipofikia mziki wa Kizigua unaweza ukajiendeleza tu wenyewe?
Swali lako gumu kidogo. Mzigo wa Kizigua
Okay, tuambie unauona mziki wa Kizigua kama unahitaji support au vipi?
bado unahitaji sapoti kubwa sana.
Unahitaji support kubwa.
Ndio.
E bana, tumekuwa tukipiga story na wasanii wengi sana. Kati ya msanii tuliopiga naye bana, story ni Topaz bana. Hivi bana, Topaz bana alisema kwamba katika mziki wa Kizigua bana unakosa promotion bana. Je, kuna ukweli kwenye hilo?
Promotion, yani promotion kwenye wasanii wenyewe. Msanii anaweza akawa ametoa ngoma lakini hajui namna ya kuipromote ngoma yake.
Okay.
Ndio inabaki juu, ngoma haiendi sehemu yoyote, so ndio hivyo.
So unashauri nini hapo? Kwa ufupi, twende haraka haraka.
Kiufupi mimi nashauri tu kama msanii akitoa ngoma ama akitoa hiti, ajaribu kufanya promotion tofauti tofauti.
Ajaribu kufanya promotion tofauti tofauti eh?
Ajaribu kufanya promotion tofauti tofauti, kila engo, kila site. Unajua mziki ni promotion, ili uwafikie mashabiki wote inabidi msanii au management inayomsimamia ifanye promotion ya nguvu, na mziki wake utafika mbali.
Okay bana. Okay bana, hebu tuambie bana, kwa jinsi unavyoona wewe bana, ni msanii yupi wa Kizigua unaona kabisa katika muziki wa Kizigua bana anafanya vizuri sana kuliko wengine wote?
Jeyshine kwanza.
Ndio.
Yeah.
Hivi ikitokea leo bana, imetokea Dragon Machine yupo bana na Jeyshine yupo bana, wote wawili nakuomba collab kwa wakati mmoja.
Jay Shine ana
Ni yupo utaenda kufanya naye collab kwa haraka haraka kwa mara ya yani wa kwanza kabisa unaenda kufanya naye collab atakuwa nani?
Jeyshine.
Jeyshine. Kwa nini sio Dragon?
Kwa haraka haraka mi wote nitafanya nao, lakini kwa haraka haraka kwanza nitamfanya nani Jeyshine. Ndio.
Okay bana, tunakubali sana. Hebu tuambie bana, unazungumzaje Saifa yote kwa ujumla? Comment yako moja.
Ni kali sana.
Kali sana eh?
Ndio.
Je, unaona ni msanii yupi bana mle ndani ya Saifa bana ameua kuliko mwingine bana? Hebu.
Wote tumefanya vizuri, so sijaona ambaye alomzidi mwenzie, wote tupo vizuri.
Okay bana. Hivi hebu tuambie bana, ile mistari yako bana ulipiga kwenye Saifa pale bana, ulikuwa unalenga nini labda?
Kila msanii vizuri.
Maana tumesikia mengi sana bana. Alafu ukiachia mbali katika mistari yako bana, kuna msanii nyuma bana aliimba bana, we piga chuma bana, mimi nakupiga tu pa. Yaani sijui pale kidogo tumechanganyikiwa na sisi bana. Hebu tuambie kidogo, tufafanulie maneno yako kwanza.
Kwanza kwenye verse yangu mimi nimeimba mistari mingi tofauti tofauti.
Inalenga nini ile mistari yako?
Kila mstari una maana yake, kwa hiyo sijui unazungumzia mstari gani pale, kwa sababu
Yote uliyolenga ile ya pili sasa pale kwa ya pili unapoanza ya pili pale bana. Oh, nani nini bana, watozo nuharo, sijui mambo mengi kama hayo bana.
sijaelewa. Uliza vizuri swali lako, kwa sababu pale mistari ni mingi sana, kwa hiyo siwezi kutoa jibu
Tuambie basi mistari yako kwa ujumla inalenga nini basi?
eh?
Mistari yako kwa ujumla inalenga nini mle ndani?
Kwa ujumla, yani mistari yangu kwa ujumla inalenga jamii iliyotuzunguka.
Okay. Sawa bana. E bana, tumekuwa tukisikiliza sasa hivi vizuri bana, tukaenda mbele turudi nyuma bana.
Ndio.
Kuna msanii bana aliimba bana, tunaharibu ndugu kwa sababu ya pesa bana. Tumeharibu ndugu kwa sababu ya pesa bana. Hivi comment yako moja kwa ule msanii bana.
Kwanza kwa alichokiimba pale, alichokisema pale ni ukweli.
Ndio.
Watu yani generation ya sasa hivi watu wanafata pesa kuliko undugu. Yani mtu anaweza akamuua nduguye kwa sababu ya pesa.
Sababu ya pesa.
Ndio.
Hivi ndani ya Saifa bana, ungeachiwa wewe bana uchague wasanii ambao unataka wafanye ile Saifa bana, ungemchagua nani na nani kwa haraka haraka? Chagua wasanii watatu. Uchague wasanii watatu tu wafanye ile Saifa sasa.
Yani wasanii watatu wafanye saifa kivipi? Sijaelewa.
Yaani mlivyofanya, si mmefanya wasanii wengi.
Ndio.
Umeachiwa wewe uongozi sasa, uchague wasanii watatu unaona kabisa hao bana, kwenye nikiwachagua bana tufanye Saifa bana season 2 bana, unaweza kufanya nao vizuri sana. Ni wasanii wapi? Hebu wataje hapa.
Kwanza namchagua Chui, jamaa yupo vizuri sana.
Ndio, Chui Dume huyo.
Huyo Chui Dume, Shine,
Ndio.
Najichagua mimi mwenyewe watatu.
Okay bana, tumekusikia bana Dee Cobra bana. Bana Dee Cobra bana, tunakubali sana bana. Je, hii saifa bana uniongeleaje kwa ufupi tu hapo uniongeleaje haraka haraka?
Saifa ni nzuri kwanza. Yaani mimi kwanza kuhusu mambo ya Saifa namba ha?
Kwa haraka haraka tu hapo. Kwa haraka haraka tu.
Saifa ina mambo mengi ya kuongelea, lakini kikubwa tu watu wote wamefanya vizuri na ndo hayo tu. Tuzidi
Okay bana, neno moja kwa Jeyshine.
ha?
Neno moja kwa Jeyshine.
Jamaa kaze sana, aendelee kufanya vizuri.
Neno moja basi kwa MC Touches bana, yule photographer bana.
MC Touches neno moja kwake. Jamaa ni full package, namkubali, aendelee hivyo hivyo.
Okay basi neno moja basi wanamuita Bob Sulu, namuongeleaje? Neno moja tu kwake.
Yupo vizuri,
Neno moja kwa Topaz.
big, yupo vizuri, big up sana kwake.
Bana, tumesikiliza ile saifa bana, lakini tumekosa sauti za watu wawili bana, Topaz na Dragon Machine pamoja na Bantu Flavor na Dr. Flavor bana. Unaizungumziaje kwa ufupi hiyo?
Hiyo sijaijua na nimejaribu kuuliza pia, nimejaribu kumuuliza Jeyshine kuhusu hilo, akaniambia jamaa ametuma linki lakini watu wenyewe hawajataka kuingia kwenye sci-fi.
Okay bana.
Kwa hiyo
Okay bana, unamzungumziaje bana, wanamuita nani ule Wise Park Boy?
jamaa ni mwanangu sana, big up kwake.
Dee Cobra. Unaona ungekuwa Dragon wewe bana, ungerekebisha nini kwenye maisha yako?
Ndio. Ningekuwa Dragon ningerekebisha nini kwenye maisha yangu?
Ndio.
Sijajua mfumo anaoishi jamaa, kwa hiyo sijui, ningekuwa naujua vizuri.
Okay. Okay basi hebu tuambie ungekuwa Jeyshine wewe ungerekebisha nini kwenye maisha yako?
Ningekuwa Jeyshine ningerekebisha nini?
Ndio.
Ningefanya mazoezi tu kwa sana, jamaa hataki kufanya mazoezi.
Mazoezi ya mziki au?
Mazoezi ya nani ya mwili, kujenga mwili, jamaa hataki bana.
Okay, ni mzembe wa hiyo bana.
Ningerekebisha tu.
Okay bana, hebu tuambie bana, katika ile saifa bana, wewe ungekuwa nani pale bana, ungerekebisha mistari yako vizuri kabisa?
Mistari yote iko vizuri, kwa hiyo sina cha kurekebisha.
Huna cha kurekebisha, si ndio?
Kila kitu kipo vizuri pale.
Unamwongeleaje Dr. Flavor bana?
Namsikiliza jamaa yupo vizuri, big up sana kwake. Nakubali sana ngoma zake.
Unamwongeleaje Bantu Flavor?
Naye pia yupo vizuri jamaa, naye hivyo hivyo pia nao.
Unamwongeleaje Omari K?
Jamaa uliza vizuri, sijaelewa swali lako yani.
Unamzungumziaje Omari K?
Unajua mimi ni mwanaume bwana, mimi nisiwe mnafiki. Mimi Omari K simkubali kabisa.
Haumkubali eh?
Ndio yeah.
Bana, unamzungumziaje Poa Man?
Yupo vizuri, afanye aendeleze bidii tu, atafika mbali.
Okay basi wewe neno moja basi umesema kwamba haumkubali. Okay basi tunakuelewa sana ndugu yangu bana. Hivi bana, siku ikitokea bana Omari K akataka collab na wewe unaweza kukubali kweli?
Labda nikimwandikia ya.
Hebu turudi bana. Wataka kutuambia kwamba Omari K bana hajui mziki mpaka umwandikie wewe?
Amna, yani kama akiniambia kwamba mimi nataka afanye collab na mimi tufanye mziki,
Alafu ndo uandike wewe mwenyewe. Ndo uandike wewe mwenyewe.
labda kama ngoma nitaiandika mimi mwenyewe mwanzo hadi mwisho. Lakini tu akiniambia sijui aje na verse yake, mimi hapana kwa kweli.
Neno moja kwa Balolizo.
Jamaa anafanya vizuri, a big up sana.
Okay basi. Bana tuambie katika mziki wa Jeyshine bana, ungekuwa wewe ndo Jeyshine ungerekebisha kitu gani kwenye mziki wako?
Jamaa sijaona cha kurekebisha, yupo vizuri kiukweli.
Kwa hiyo mziki wako uko vizuri tu.
Mimi naukubali sana mziki wake, yupo vizuri.
Okay, comment yako moja kwa wasanii wote wakizigua.
Komenti moja kwa wasanii wote wakizigua.
Ndio.
Komenti moja kwa wasanii wakizigua. Yani swali Ligumu sana. Komenti moja kwa wasanii wa Kizigua, mwanangu, tupendane, tuache chuki, tusapotiane, tutafika mbali.
Okay.
Ndio.
Bana, tumekuwa tukipata comment nyingi sana kwa wasanii bana. Moja ya comment tulizozipata ni kwamba unaambiwa bana, wasanii wa Kizigua hawa wa juu bana, ambao wenye uwezo bana, unakuta msanii anatumia hela kubwa sana kumtafuta msanii wa nje kufanya naye kazi, badala atumie ile hela bana kutangaza mziki wake kwenye media bana. Unalizungumziaje hilo?
Yaani msanii usijaelewa, uliza vizuri swali lako.
Yaani wanasema kwamba kuna wasanii wa Kizigua ambao wanatumia hela kubwa sana kwenda kutafuta wasanii wakubwa wa nje ili kufanya nao kazi na wao wajulikane, badala ya kuchukua hela na kwenda kutangaza mziki wao kwenye media.
Mi sijaona cha ajabu hapo kwa sababu yani kufanya kazi na msanii mkubwa ikiwa jamaa tayari ashatengeneza brand yake lazima itakukosti tu.
Okay, basi haina shida. E bana, hivi Dee Cobra bana, tutegemee kuona kazi yako na msanii wa nje ya nchi au msanii mwingine tofauti na mziki wetu wa Kizigua au vipi?
Nikifika kwenye level hizo nitatafuta na mtaziona tu kazi, lakini kwa sasa hivi sina collab yoyote ile na msanii wa nje wala msanii yoyote wa Kizigua.
Je, una mpango wote wa kuachia album kwa sasa hivi?
Nini?
Una mpango wote wa kuachia album?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Yani sijataka tu kuachia album kwa sababu gharama yake ni kubwa, alafu tena kwa hivyo tu.
Okay, sasa basi. Hivi ikitokea sasa hivi bana, kwa haraka haraka umepata ule, umefikia kiwango unachokitaka bana, msanii wa kwanza unataka kufanya naye collab wa nje bana ni yupi?
Yani kwa haraka haraka kila kitu kikiwa sawa, msanii wa kwanza kufanya naye collab, mimi namkubali sana Young Killer, kwa hiyo nitamtafuta.
Young Killer. Kwa hiyo
Yeah,
utamtafuta Young Killer.
ndio.
Okay bana, kwa sababu nyinyi wote mna rap sana bana. Mimi naelewa sana, nakubali sana kazi zako ndugu yangu.
Asante sana,
Big up kwako sana bana. Endelea hivyo hivyo ndugu yangu bana.
asante.
E bana, unaizungumziaje Two Brother bana? Kuna hawa wasanii wanajiita Two Brothers bana, kwa sasa hivi hatuwasikii, lakini bana tukitajia majina ni kwamba kuna Suma G pale, alafu kuna Doni yuko pale Raia bana. Unawazungumziaje wa jamaa kwa ujumla?
Jamaa wafanye kazi, waache tu kufata maneno neno ya watu.
Au sio?
Ndio.
Comment yako moja kwa Liza Vevo.
Yupo vizuri kwa kweli, ila jamaa ni muoga sana,
Muoga wa nini labda, hebu tuweke wazi hapo.
jamaa ni muoga sana, na mimi nimwambie tuache uoga jamii.
E bana, Dee Cobra bana, kwa sasa hivi bana, kama BAZZIKA Media tukiingia kwenye nyumba yako kwa haraka haraka, kitu gani tutakiona cha kwanza?
Chuma, kitu cha kwanza mtaona chuma, hauwezi kukosa gym ndani kwangu mimi.
Tunaona gym. Tuwezi kukosa gym eh?
Yeah,
Unapenda sana gym.
napenda sana chuma kuliko kula.
Okay bana, hebu tuambie bana, sasa hivi Dee Cobra bana, nikija kwenye friji yako nikifungua tu kitu gani siwezi nikakikosa ndani ya friji yako?
Vyakula vya watoto wangu huwezi kuvikosa kabisa.
Siwezi nikavikosa eh?
Ndio.
Yani sasa hivi nikifungua friji naweza nikapata vyakula vya watoto vimejaa mle ndani bana, kama kawaida nini bana.
Yeah, vyakula vya watoto hauwezi kuvikosa.
Okay bana, hebu tuambie bana, Dee Cobra hivi akiitwa sehemu shughuli bana, tuseme kwenye harusi bana, anaenda show bana, anavaa shilingi ngapi? Yani kwa ujumla ni kuanzia juu mpaka chini ni bei kiasi gani anachovaa?
Unajua mi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mi siangalii bei, mi ninachokiangalia ni kitu ambacho ninachokipenda. Ni mfano nikinunua kitu ni
Okay, umeitwa shughuli sasa, unavaa shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini?
unasema
Umeitwa shughuli sasa, ni kuanzia juu mpaka chini unavaa shilingi ngapi hapo?
kama $500 itafika.
Alright bana. E bana, tuambie bana, unatumia shilingi ngapi kurekodi ngoma zako? Media zetu bana, katika YouTube tunapatikana BAZZIKA Media bana, Facebook BAZZIKA Media bana, TikTok BAZZIKA Media, Twitter pia tunapatikana BAZZIKA Media. E bana, Dee Cobra bana, hebu tuambie bana, unapatikana kama nani katika mitandao ya kijamii?
Mi naitwa Dee Cobra kama Dee Cobra Facebook, Dee Cobra kwenye YouTube nina chaneli mbili ya Mr. Cobra Music na Mr. Cobra Fitness, napatikana huko, na pia Instagram napatikana kwa Cobra the Baddest.
Okay.
Na wapi huku TikTok pia ni Cobra the Baddest.
Okay, asante sana bana. Bana, tutakutafuta katika kipindi chetu kingine bana. Bado tuna mengi sana ya kujua kuhusu wewe bana katika mziki wetu wa Kizigua. Ile bana, kwa sasa hivi inabidi tukatie hapo, ili next time bana tukipata comment yako pale chini bana tuende kumuuliza.